Ni time ya The Box kwenye On Point ya Clouds FM. Of course, mimi naitwa msanuaji John Jackson. Hakuna asiyefahamu ukubwa na legacy ya MJ Michael Jackson, ambaye anatajwa kuwa ni best selling artist of all time, akiuza nakala zaidi ya milioni 400 duniani kote. Na Juni 25 mwaka 2009 alifariki dunia wiki tatu tu kabla ya kufanya show yake aliyokuwa amepanga kuifanya London, Uingereza, huku tamasha hilo likiwa ni sold out. Na sababu ya kifo chake ilitajwa kuwa ni drug overdose ambayo ilimsababishia kutopumua vizuri na hivyo kupoteza maisha. Mmoja daktari ambaye ndiye aliyekuwa ni daktari binafsi wa msanii huyo ambaye pia alihusishwa na kifo cha MJ ni Conrad Murray, ambaye amewahi kuwa na hicho kisanga cha kujibu hizo tuhuma na kuzikana pia. Sasa kupitia makala iliyochapishwa na mtandao wa In Depth kupitia page yao ya Snapchat wiki hii, walitoa sauti ambayo inadaiwa kuwa ni ya Michael Jackson ikiwa na maneno ambayo yalisema, "When people leave my show, I want them to say I will never seen anything like this in my life."
People leave my show when I want to say I ever seen.
Hiyo ni sauti ya MJ, na alikuwa akisema hivyo kwa ajili tu ya love aliyokuwa nayo kwa mashabiki wake. Ni msanii ambaye alikuwa akiwapenda sana mashabiki wake na aliamini kwamba atakapokuwa sawa kiafya, hayo ndiyo maneno ambayo mashabiki wake wangeyasema baada ya kutazama show yake, lakini kwa bahati mbaya sana haikuweza kuwa hivyo, kwani alifariki dunia. But hiyo ni clip ambayo inadaiwa ilivujishwa na aliyekuwa daktari wake pia. Ni moja kati ya story ambayo wiki hii imetrend kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii.